Kwa mradi huu kwa kweli ni kwamba tumefurahia sana kupata mradi huu, maana zamani tulikuwa tukilima kilimo cha mazoea ambacho kilikuwa saa nyingine hakituletei tija katika kilimo chetu, katika mafanikio kwenye maisha yetu. Lakini kwa sasa kwa sababu tumepata elimu hii katika mradi huu, basi nafikiri kwamba tutaenda kufanikiwa, kwa sababu naona hata mwelekeo unaonyesha kwamba tutaenda kufanikiwa. Maana tulikuwa tukitumia mbolea nyakati za nyuma, mbolea za kisasa ambazo wakati mwingine zilikuwa ukitumia athari zake zilikuwa zikipatikana kwenye mbolea za kisasa. Ulikuwa ukitumia mbolea hizo za madukani za kisasa, lakini utavuna kwa muda, lakini katika uvunaji wenyewe baada ya kuvuna shamba mwaka unaofuata usipotumia hiyo mbolea, maana yake ni kwamba hautavuna tena, maana ile mbolea ina athiri ardhi. Unaweza kufanikiwa kidogo, lakini baadaye ardhi ina be affected. Kwa sababu tumepata mradi huu na tumepata hii elimu, ukweli ni kwamba tutafanikiwa, kwa sababu sasa tutatumia mbolea ya samadi, mbolea ya asili ambayo inakaa muda mrefu na itakuwa rafiki kwa shamba. Lakini pia tutafaidika kwa sababu gani? Kwa sababu jamii nzima itatumia mbolea hii, kwa sababu wengi wana mifugo ambazo pengine hazitawagharimu kwenda kununua madukani. Wengine watatumia mbolea za mboji ambazo ni takataka ambazo tunazo katika mashamba yetu.
Kwanza kabla ya mradi huu tulikuwa na changamoto nyingi sana, changamoto za namna ya kulima kilimo cha kienyeji tu bila elimu yoyote, lakini tulivyopata elimu hii ya mradi huu tunashukuru sana na itaenda kutuinua sehemu kubwa sana. Na tulikuwa tunalima mashamba bila kujua, bila kuanza kuiandaa, na hata namna ya uandaji wa mbolea tulikuwa tunachoma mbolea bila kujua. Pia hata baadhi ya wadudu tulikuwa tunawafukuza, kumbe ni wadudu rafiki kwetu. Tunashukuru sana kupitia mradi huu itaenda kutuinua na itaenda kutupa elimu zaidi na zaidi. Tutaepuka kilimo cha mazoea na tutarudi kwenye kilimo cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo cha mazoea yani wakati mwingine unaweza kupata hata magunia 5 au 3 kwa eka moja, lakini kupitia mradi huu ambao kwa semina tulizoweza kuelekezwa, huenda nikapata magunia zaidi hata ya hayo 5. Utofauti uliopo kati ya mbolea ya kisasa na mbolea ya asili. Mbolea ya kisasa itafanya kazi vizuri zaidi pale tu unapoitumia na itakuwa haina manufaa tena kwa baadaye. Lakini mbolea ya asili ina manufaa, utaitumia itakupa matokeo mazuri zaidi, na hata ukivuna mazao yako itaendelea kubaki pale shambani na kurutubisha udongo zaidi.
Shida ambazo tunazikumbana sisi wakulima ni hasa mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi imetuathiri sana kwa sababu tunalima kwa muda ambao tunajua ni wenyewe. Kwa mfano hapo tunapenda kulima mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tunapanda mbegu. Tunapopanda mbegu tunakuja kupanda jua kali sana mpaka zile mbegu zinaathirika na kuharibika. Mazao yetu yanakaushwa na jua, inatufanya kununua mbegu mara nyingine ambayo inatupa gharama kubwa sana. Lakini pamoja na yote, hizi mbegu hizi tunazokuwa tunanunua. Kwa mfano mwaka jana tulipata hasara kubwa sana baada ya kuwa tumenunua mbegu za Rubango. Tumenunua mbegu za Rubango hazikuota kabisa. Tukajiuliza maswali, ni nini kimetokea? Ni mbegu zimekaa muda mrefu au? Lakini tukagundua tu kwamba yumkini zile mbegu zilikuwa zimekaa muda mrefu sana, ndio maana hazikuweza kuota.
Jambo kubwa ambalo linasumbua wakulima, cha kwanza kabisa, changamoto ya kwanza kabisa ni hiyo tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Na tumekuja na mbegu hizi ambazo tumeshirikiana na ASA. Hizi mbegu zinahimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia zina mavuno yenye tija. Lakini changamoto nyingine ni upatikanaji wa mbegu. Mkulima anapata shida sana kununua mbegu inapofika kwenye msimu. Sasa kwa sababu mradi unaweza kumpa mbegu bure, kwa maana yake tunakuwa tumempunguzia mzigo. Lakini pia kuna changamoto ya matumizi ya mbolea hizi za kemikali na vitu kama hivyo, ukiachana gharama, lakini pia athari zake kwenye ardhi. Kwa hiyo sisi tumewawezesha, tumewafundisha namna ya kuchakata mbolea za samadi na mboji, hatimaye wakazitumia kwenye mashamba yao na kujiletea tija huku wakiwa ni rafiki wa mazingira. Lakini jambo jingine ni kwamba kukosa maarifa ya hizi kanuni bora za kilimo. Umeona, mtu anafanya tu kwa mazoea. Kwa hiyo tumewafundisha, tumepitisha kila hatua kanuni za kilimo bora, kuanzia kwenye kuandaa, kupanda, kutunza au kuhudumia shamba mpaka kwenye kuvuna.
Lakini katika mradi huu unakuja kufanya mapinduzi ya kilimo kwa kijiji cha Nyakagomba. Kwanza tulizoea kulima kwa mfumo wa matuta, kumbe tumeshauriwa tulime sesa ili tupande mazao mengi, lakini tumeshauriwa tutumie mbolea zetu za asili na sio za madukani ambazo zinaharibu ardhi yetu.
Kwa hiyo inatusaidia sana hiyo, na nafikiri itaweka mapinduzi kwenye kilimo chetu. Kwanza tutapata mavuno ya kutosha, lakini tutalima eneo dogo na kupata mavuno mengi kuliko kipindi cha nyuma unalima eneo kubwa lakini mavuno machache. Wito wangu kwa wakulima waliopata mbegu leo na mafunzo waliofundishwa, nafikiri wayatumie vizuri ili elimu hii ienee kwa wananchi wote, wajifunze kupitia mashamba darasa haya ya wakulima.
Mwanzoni pale wakulima wetu walikuwa nalima kilimo cha kienyeji ambacho kilimo kina tija, lakini kupitia shamba darasa la siku ya leo natumaini katika kata yetu ya Nyakagomba na wilaya ya Geita kwa ujumla kutakuwa na mabadiliko ya kijani. Mimi cha kuomba kwenye kampuni ya shirika hili la Kijani Concert, mtupe ushirikiano. Niko tayari kusimamia kazi hii kama nilivyowasainiwa kufanya kazi hii ya serikali. Mazoea ambayo yanafanyika kwanza kwenye kulima tu, analima kienyeji, analima matuta makubwa ambayo yanampunja mkulima kwenye uzalishaji. Hayazingatii spacing ambayo hii tunahitaji kitaalamu mkulima apande kwa spacing ili apate mavuno mengi kulingana na plant population. Kwa hiyo hilo ni pungufu la kwanza. Pungufu lingine, walikuwa hawatumii mbolea ambayo inasaidia ardhi kuongeza rutuba kwa ajili ya uzalishaji. Pungufu lingine, mbegu ambazo walikuwa napanda zilikuwa hazina ubora. Napanda mbegu za kienyeji ambazo zilikuwa zinaleta short katika uzalishaji. Mvua ikizidi mahindi yanarefuka kwenda juu, mvua ikikosa mahindi yanakauka kwa wakati. Lakini kupitia mbegu hizi za kisasa zinavumilia ukame, lakini pia zinazalisha kwa tija. Ndio. Kila mwaka mpango wa serikali yetu kupitia halmashauri ya Geita tuna mpango kila mwaka mwezi wa saba, kwanza mwezi wa saba tunatembea kwenye vijiji kupitia mikutano ya serikali ya hadhara, tunawahamasisha wakulima wetu kusomba mbolea ya samadi kupeleka mashambani. Na sasa hivi tulishafanya, tunamaliza malizia tu kuhamasisha, lakini tulishapita vijijini kuhamasisha ili kuondokana na mbolea hii ya viwandani ambayo kwanza ina gharama, lakini pia sio rafiki sana kwa ardhi zetu hizi. Tumeshahamasisha na tunaendelea kuhamasisha.
Thank you for watching MediaForumz. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.